Juma, Mwana Juma, eh, yeah, eh. Mwana Juma, Mwana Juma, eh, yeah, eh. Kuja Mwana Juma, Mwana Juma, eh, yeah, eh. Mwana Juma, Mwana Juma, eh, yeah, eh.
Karibu sana kijana, karibu sana.
Asante, asante. Asante.
Ndo uzuri, karibu sana.
Asante sana.
Mnapaswa kukaa, vueni ndala na mkae.
Mwana Juma, Mwana Juma, eh, yeah, eh.
Hey, mkuu, hey, Wakulungwa, njoo hapa kilingeni, kuna binadamu amekuja. Huyo binadamu inaonekana ana shida na wewe. Vamia kilinge.
Mwana Juma, Mwana Juma, eh, yeah, eh. Mwana Juma, Mwana Juma, eh, yeah, eh.
Ndo uzuri, ndo uzuri. Karibu sana mkuu.
Kuntela rapite, kuntela.
Mm, mm.
Kuntela rapite, kuntela.
Ule mwanangu, ule mwanangu,
Kuntela rapite, kuntela. Kuntela napite, kuntela.
Yeah.
ai munele mwanangu,
Kuntela napite, kuntela.
Uzuri.
Ai munele mwanangu, kuntela napite kuntela, ai
Kuntela napite, kuntela.
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
munele mwanangu, kuntela napite kuntela mwanangu, kuntela napite umwe mwanangu, kuntela napite.
Kuntela napite, kuntela. Kuntela napite, kuntela.
Yeah, karibuni sana wafalme, karibuni sana, karibuni sana.
Hakuna. Aushindwe.
Shukeni kwa amani kwenye kilinge hichi.
Elewa apapapa hicho na matatizo nani yakuraka elewa yale bila chitamaelewa kuliko kaka wao.
Anasema hapa umekuja una matatizo,
Ni kweli mtaalamu, ni kweli.
unataka uwahi kuoa wewe kuliko hata kaka yako.
Ni kweli, ni kweli kabisa mtaalamu.
Bwana mwatenda rali yakuireka watupanganya.
Anasema useme kitu ambacho unachokihitaji, kilinge kifanye kazi yake.
Hakuna. Mwatenda rali yakuireka.
Anasema useme unachokitaka ili wapate kukusaidia.
Sawa.
Mwatenda wisilamu mwamu.
Ongelea umu, ongelea umu.
Wakuu, nimekuja hapa kijana wenu. Nataka niwahi kuoa kabla ya blaza wangu.
Hakuna.
Apoteze kumbukumbu, asifikirie kuoa, nianze kuoa mimi nikabidhiwe mali, ndio. Ndio, ndio.
Ashindwe. Mwatenda uwajua twapigane kitwaralile walinga chitetela bila chapo na kajali.
Ya uzuri. Anasema wamekusikia, dawa watatengeneza, wala usijali. Wakubwa mwangalie ni nyota kwanza, huyu binadamu waangalie nyota, waangalie nyota kabla hajakabidhiwa dawa.
Nakiwani matatizo kaelewa nyota jawajigale wandu alafu na matatizo kibao bali nyota jambo elewa. Bali nyota jambo.
Wanachokisema wakubwa, wanasema nyota yako wamechukua watu kijana, alafu una nyota ya mbwa.
Kweli.
Matenda ulinile panane.
Wanasema weka sadaka kilingeni, ila sadaka hiyo yenye picha ya mdudu anayeitwa simba.
Sawa, sawa, sawa mtaalamu.
Simba wa Mwilambo mweke hapa. Hatutaki sadaka nyingi sana, sadaka yenye picha ya simba weka kilingeni.
Matenda wichakambia kakukateli lirimba.
Anasema simba
Matenda wichaparipa.
weka chini hapo hapo ulipoweka, sio hapo, weka hapa.
Matenda nyi. Autela wawale akabita panango bageti. Mamalile.
Kaweke kwenye geti. Tunasikilizana? Unavyoenda kuweka kwenye geti, hakikisha kuoni mtu yoyote. Dawa hii inatakiwa kaweke uvunguni wa kitanda. Tunasikilizana? Dawa hii inatakiwa ndo utembee nayo. Tunaelewana? Utembee nayo kila unakotembea, kila unakozunguka. Hii usiache, ina maana inatakiwa ikae mfukoni. Tunaelewana? Tunaelewana? Inatakiwa usiweze kuchanganya.
Matendo jaule.
Unaweza kuondoka.
Matendo jaule.
Usitushukuru sisi, ishukuruni mizimu.
Matendo jaule. Matendo jaule.
Tunasikia? Rudini, ondoka, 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 usigeuke nyuma, usigeuke nyuma.
Bana mana Juma, mana Juma,
Ah, Mwana Juma,
Mana Juma, nije tulole,
ah, Mwana Juma,
Mana Juma, mana Juma,
ah, Mwana Juma.
Hakuna.
Vipi mke wangu?
Wewe unatoka wapi sasa hizi?
Kuna sehemu nimepitia mara moja, maana
Unajua usianze kunivuruga wewe mwanaume.
Kuna sehemu nimepitia kwa rafiki yangu, kuna mambo fulani tulikuwa tunafanya kikazi.
Wewe unajua saa ngapi sasa hizi?
Tangu sasa hivi saa 6.
Alafu unajua mimi nilikuwa najisikiaje toka wewe umetoka humu ndani?
Mke wangu, nilipofika pale kiukweli hayupo, ikabidi nikae kwa ajili ya kumsubiria ili aje tuongee.
Kwa hiyo mwenzetu saa hizi kazi unafanya mpaka usiku.
Hapana mke wangu, ilikuwa kwa rafiki yangu mimi. Kwa nini hutaki kuniamini?
Hivyo unanipeleka peleka tu unavyotaka wewe mwenyewe, si ndio?
Kwa hiyo maana yake uniamini mimi eti?
Kwa sababu unaniona humu ndani nimekaa kimya. Mimi nijua siku ile sababu tuliongea mwenzetu wewe uliyaweka kichwani, kumbe alikuwa anaingilia huko anatokea huko, si ndio maana yake?
Lakini kumbuka kwamba pia ile nayo ni kazi, kwa sababu nilikuwa nakutana na mfanyakazi mwenzangu mimi, unaona? Kwa hiyo maana yake ni shughuli ya kikazi, wala sijapitia labda kwa nia mbaya. Hapana, naomba unielewe, siwezi kufanya vitu vyovyote vibaya juu yako.
Alafu unajua mimi sio mtoto wewe mwanangu. Alafu unajua ni kiasi gani nakuheshimu. Kwa hiyo unafanya kusudi, si ndio? Na najua wewe umetoka kwenye mambo yako, sio kazini.
Siwezi kufanya chochote kile kibaya juu yako, hapana mke wangu, naomba uniamini.
Sasa ni hivi, tutaishi kwa mifumo ambayo wewe unaitaka humu ndani, na sihitaji maswali yoyote. Sijui umenielewa? Wewe utaendelea na mambo yako na mimi niendelee na mambo yangu, tuone kama humu ndani kutakuwa na maendeleo.
Yamekuwa hayo mke wangu.
Wewe hauna la kuniambia, hebu nipishe.
Mme wangu.
Na mke wangu. Yeah.
Safari ya wapi? Mbona naona una haraka sana?
Kuna kazi naiwahi mara moja, nitarudi sio muda.
Wapi huko?
Kuna mchongo wa kikazi na jamaa nawahi, ila nageuka sio muda, nielewe mke wangu. Tena hapa nachelewa. Wala usijali. Sawa baby.
Basi sawa, nisikucheleweshe sana, ngoja nikufunge kwa hata zipo.
Okay.
Usichelewe kurudi mume wangu, tambua nakupenda.
Sawa mke wangu, nakupenda pia.
Oh, bye.
Sawa, nimelizika mimi, ndampata mwingine.
Ataniamini, maumivu haya hayaponi kwa dawa. Umeondoka mama, umeniacha na unyonge. Subira yangu imevuta maumivu, so shida zangu ni mvumilivu mama.
Sitamani, sitamani.
Mambo vipi mdogo wangu? Kama kawaida.
Fresh hapa ndo nimetinga na wenzangu.
Kama nilivyokuambia mdogo wangu, unaona eh? Kazi ya usanii ni kama ile kazi nilivyokuambia kwamba natakiwa yani msanii ni kujibrand, au sio mdogo wangu? Hapa tunapata show nyingi sana hapa. Unaona? Sasa rekodi nyimbo, rekodi nyimbo ile weke kwenye platform hata kwenye YouTube, sawa? Afu leteni ngoma hapa nafasi. Show yani nyimbo lazima ifanyiwe, yani mdogo wangu unajua zile nyimbo sasa hizi muziki umebadilika. Umeelewa? Muziki umebadilika, sio kama ule muziki unaujua wewe ule. Umeelewa mdogo wangu eh? Muziki sasa hizi umebadilika. Muziki unatakiwa unaangaliwa sehemu nyingi. Umeelewa? Kwa hiyo jitahidini bwana, sawa?
Sisi tunachojua ni kukaa tu magetoni kuplay, tunasikiliza jinsi tulivyoimba basi. Hatuwezi tukaposti kwenye platform yoyote ile kwa sababu hatuna hata simu kubwa.
Leo juma ngapi?
Leo ni Alhamisi.
Alhamisi eh? Njoo Jumamosi, nadhani na nitakuwa na muda saa 10.
Jumamosi saa 10.
Yeah.
Sawa, sisi Sisi tunatokea.
Sawa, usikose. Sawa, haina shida. Wapange na wenzao sasa. Siku nataka nione unyama. Umenielewa? Eh.
Ndio producer wangu huyu mwanangu. Anapiga sana vinanda.
Ah, nakuaminia wewe sasa mdogo wangu.
Haina noma.
Wapange washikaji zako vizuri, ufanye show.
Basi mimi nimeshakupata.
Na kurekodi pale tutarekodi.
Haina noma.
Poa, haina shida.
Oh, Bala boy, sio siri, ananitesa sana, huwezi amini.
Kojo. Kojo. Tamu. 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 Unamwangalia na? Unamwangalia nani? Eh? Una hoja gani? Hoja yako haina mashiko, mheshimiwa. Unachekesha kama Baba Levo. Unasemaje nchi? Unasema wanawake wote hao wanaume? Haiwezekani. Mheshimiwa hapo. Nikiwa kama rais wa hii nchi, sitaki mfanye huo ujinga. Sitaki kwanza nchi iwe na pesa.
Wewe unamwangalia nani?
Shem.
Ndio Shem.
Yaani nashindwa kuelewa. Ni siku ya tatu sasa kaka yako hajarudi hapa nyumbani. Sijajua ni nini kinachoendelea hapa katikati.
Jali Shem, yule ni mtu mzima. Naamini atarudi tu. Hajawahi tukiaga hivyo kabla. Hajakupa taarifa yoyote?
Ndiyo. Nimejitahidi kwa kina sana mpaka hivi ninavyokujuza wewe. Simpati kwenye simu.
Sasa tutaangalia tunafanyaje.
Sawa. Jitahidi kufanya hivyo maana naogopa, sina amani hata kidogo.
Usijali Shem, mimi si nipo.
Nye, mnakwenda wapi?